Bila shaka nazungumzia mtu ambaye ana ari ya kuwa mwanahabari. Mara kwa mara amekuwa akitutembelea hapa ama akija hapa katika kipindi cha watoto wa SBS, na yeye huwa anatupa habari kunaendaje kule nje. Ama leo una mambo tofauti?
Bila shaka kama kawaida ni taarifa za habari na mambo mengine mengine kuhusiana na taaluma ya wanahabari kabisa.
Karibu sana uweze kutujuza.
Naam. Barabara kabisa mpenzi msikilizaji, hivi sasa ni tarehe 27 mwezi ikiwa ni wa Novemba mwaka 2021. Karibu sana. Sasa hivi ni saa 3 na dakika 40 saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Karibu kwa moyo mkunjufu katika taarifa zetu za SBS awamu hii ikiwa ni awamu ya saa 3. Msomaji naitwa Jimmy Mambo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limetangaza rasmi kuwa tarehe 7 mwezi wa Julai ya kila mwaka kuwa siku ya kuadhimisha Kiswahili duniani. Taarifa hiyo imetolewa na UNESCO siku ya Jumanne, Novemba tarehe 23 jijini Paris mjini Ufaransa, wakati wa mkutano mkuu wa nchi wanachama wa shirika hilo. Kulingana na UNESCO, hatua hiyo imefikiwa na pamoja na mataifa hayo bila kupingwa. Kufuatilia hatua hiyo, Kiswahili kimeibuka lugha ya kwanza ya Kiafrika kutambuliwa na Umoja wa Mataifa na kutengewa siku maalum kuadhimishwa kote duniani. Kiswahili ni moja ya lugha ya Afrika zenye wazungumzaji wengi, wakikadiriwa kuwa ni wazungumzaji milioni 100 kote duniani. Hadi sasa tayari Kiswahili kimetambulika kama miongoni mwa lugha rasmi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata pia Bunge la Afrika. Msikilizaji, tukizidi kusonga mbele ni kwamba Wizara ya Elimu imetangaza kwamba wanafunzi watakaopatikana na rekodi ya utovu wa nidhamu hawatapata nafasi ya kuendeleza masomo yao katika taasisi za elimu ya juu na vyuo vikuu vya umma. Akizungumza akiwa katika chuo kikuu cha Kabibi, katibu mkuu wa elimu katika vyuo vikuu na utafiti Simon Nabukwesi alisema wanafunzi wanaojihusisha na visa vya uteketezaji wa shule na uharibifu wa mali hawatakubaliwa katika vyuo na vyuo vikuu vya umma kwa ajili ya utovu wa nidhamu. Nabukwesi alisema kwa sasa serikali inakabiliana na visa vya wanafunzi kuchoma shule ambavyo vimekitiri nchini. Nabukwesi pia alisema serikali iko katika harakati ya kuweza kuwakagua na utendakazi wa walimu wakuu, hasa walimu wa shule za upili. Serikali pia imeamuru shule zote zifungwe kwa likizo fupi kuanzia Ijumaa tarehe 19 hadi Jumanne tarehe 23. Kufikia hapo, msikilizaji, mimi sina la ziada ila kuweza kulikunja jamvi hili la habari. Saa 1 usiku nitakuwa hapa kwa kina cha taarifa hii. Msomaji naitwa Jimmy Mambo.
Hongera sana, hongera sana Jimmy Mambo kwa taarifa zako za ukweli kabisa. Ni vitu ambavyo vimefanyika katikati ya wiki hii. Tumeshuhudia Kiswahili kikiwa kimepandishwa ngazi ama kimepewa siku maalum ya watu kukisherehekea. Wewe kama mwanafunzi, labda nikuulize tu, wafikiria ni kitu gani ambacho kinachangia wanafunzi kufikiria kwamba suluhisho ya shida pale shuleni ni kuchoma bweni ama kuchoma darasa ama kuteketeza vitabu?
Naam, bila shaka hiyo huwa ni utovu wa nidhamu. Huo ni utovu wa nidhamu. Hakuna vile jinsi mtu unaweza kuchukua hatua ya kuweza kuteketeza jengo ama kufanya uharibifu wowote kisa na sababu umenyimwa kufanya jambo fulani. Kunazo mbinu nyingi ambazo wewe kama mtoto ama wewe kama mtu pale nje ya kuweza kuleta hoja zako kwa mtu na kuweza kuzisikiliza na kukuelewa, mbali na kuweza kufanya uharibifu wa hali yoyote. Huo ni utovu wa nidhamu. Na wanafunzi kama hao, kama vile waziri katibu mkuu wa Wizara ya Elimu alivyozungumza ya kwamba hawatapata nafasi ya kuweza kujiunga na vyuo vikuu na hata taasisi za kiufundi, hawataweza kabisa. Kwa hiyo ni njia tu mojawapo ya adhabu ambazo zimewekwa na Wizara ya Elimu.
Na wewe kama mwanafunzi unakubaliana naye?
Mimi nakubaliana nao kwa sababu hiyo ni moja kati ya mbinu ya kuweza kuzuia haya mambo ambayo yanafanyika sasa hivi, kwa sababu ni kila mahali ya kwamba imekuwa ikitangazwa katika vyombo vya habari ya kwamba shule nyingi zinateketeza, lakini kukiwekwa hii mbinu ama hii nyenzo ya kuweza kuzuia, basi kila mmoja atakuwa ni ile ya kwamba mbona nichome shule nisiweze kuendeleza masomo yangu, mbona niteketeze jengo hili nisiweze kuendeleza masomo yangu. Kwa hivyo hiyo ni mbinu nzuri ya kwamba kila mwanafunzi atatulia shuleni na ataendeleza masomo yake vizuri.
Na labda unafikiria tatizo liko wapi? Ni walimu hawasikilizi watoto ama ni watoto wenyewe, ni utovu wa nidhamu kwa baadhi ya watoto wametoka nao nyumbani? Kwa sababu tumekuwa tukisikia kwamba ni wazazi wanalaumiwa kwa sababu ya kuwalea watoto wao isivyopaswa, yani hawafuatilii mienendo ya wana wao ama watoto wao. Wewe unasemaje?
Mimi wa kulaumiwa kiupande zote zinafaa kulaumiwa, awe mwalimu, awe mwanafunzi mwenyewe, awe mzazi. Inategemea na jinsi yaani anahusika namna gani katika hilo jambo. Mwanafunzi anaweza kulaumiwa kwa sababu ya mambo mengi sana. Pia mwalimu naye anaweza kulaumiwa kwa sababu ya jinsi anavyozungumza na wanafunzi wake, jinsi wanavyokubaliana na mambo. Yeye naye pia anaweza kulaumiwa kwa sababu pengine hajatumia njia nzuri ya kuweza kuzungumza nao. Pia hivyo hivyo mzazi naye anaweza kulaumiwa kwa sababu ya njia kama vile ulivyozungumza ya kwamba hajamlelea mtoto kwa njia inayopasa, hajamfundisha jinsi ya kujieleza hoja zake na kusikizwa. Hivyo basi anaona njia pekee ni ya kuweza kufanya uharibifu ama wa kuteketeza shule na mambo mengine kama yale, ndio njia ya kuweza kusikizwa.
Na labda pale shuleni usikie wenzako wako na mipango kama hiyo, aha, wewe unachukua hatua gani?
Naam. Mipango nimesikia kwa mfano unasema kwamba mtu nimesikia ana mipango kama hiyo, bila shaka sheria ya shule inasema unaposikia ama unapopata habari zozote kuhusiana na uvunjaji wa sheria moja kati ya hizo zote za shuleni, wewe kama mwanafunzi unafaa kuweza kupiga ripoti kwa mwalimu ama kwa kiranja yoyote yule ambaye yuko pale, ili kwa pia wewe ukaweze kutoka katika hicho kinamasi. Bila hivyo pia wewe nawe utakuwa katika kati yao, kwa sababu pia nawe utakuwa umehusika katika utekelezaji wa jambo hilo.
Kwa kukosa kutoa taarifa na ulikuwa nazo.
Bila shaka kwa kukosa kutoa taarifa umehusika, kwa sababu hao kufanikiwa ni wewe hukusema.